Katika miaka ya 1940 dunia ilikuwa imeingia katika machafuko makubwa kutokana na vita vya pili vya dunia. Huku mataifa makubwa yakipambana kwa ajili ya udhibiti wa siasa na maeneo yao ya kikoloni. Moja ya maeneo yenye mvutano mkubwa wakati huo ilikuwa ni India. Ndiyo, India, koloni muhimu la Uingereza ambalo lilikuwa linakaribia hatua ya mwisho ya harakati zake za kudai uhuru. Kwa miongo kadhaa Waingereza walikuwa wakikandamiza harakati za wazalendo wa India waliotaka uhuru wao. Lakini kadri miaka ilivyopita upinzani uliongezeka na mbinu mpya zilihitajika. Katika mazingira haya ya kisiasa, Operation 136, mpango wa siri wa Uingereza wa kuvuruga harakati za uhuru wa India, hususan jeshi la kitaifa la India, ulizinduliwa. Mwanzoni mwa vita vya pili vya dunia, hali ya kisiasa katika India ilikuwa tete. Harakati za kupinga utawala wa Uingereza zilikuwa zimechukua sura mpya. Huku viongozi wa kihistoria kama Mahatma Gandhi na chama cha Congress cha India wakihubiri ukombozi wa amani, wakati kundi jingine la wazalendo likiamini kuwa njia pekee ya kupata uhuru ilikuwa ni mapambano ya kijeshi. Katika hali hiyo, Netaji Subhash Chandra Bose, mmoja wa viongozi mashuhuri wa harakati za uhuru wa India, aliamini kuwa njia ya kuikomboa India ilikuwa kushirikiana na maadui wa Uingereza, hasa Ujerumani ya Nazi na Japan. Bose aliunda Indian National Army INA, jeshi lililoundwa kwa kushirikiana na Japan, likiwa na wanajeshi wa Kihindi waliokuwa wametekwa kama mateka wa kivita katika maeneo ya Asia. INA ilipata mafunzo na msaada wa kijeshi kutoka Japan na ikawa tishio kubwa kwa Uingereza, kwani lengo lake lilikuwa ni kuishambulia India kutoka Burma, yaani Myanmar ya sasa, na kuikomboa kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza. Uingereza ikiwa imezongwa na vita huko Ulaya, iliona jeshi la India kama tishio kubwa ambalo lingeweza kuharibu uthabiti wao katika Asia Kusini. Kutokana na hofu hii, Operation 136 ilizinduliwa kama mkakati wa siri wa kuiangamiza INA na kudhoofisha harakati za uhuru wa India kwa ujumla. Mikakati iliyotumiwa katika operesheni hii ilikuwa ya hali ya juu sana na ilihusisha mbinu za ujasusi, propaganda na ushawishi wa kijeshi, ikiwa ni pamoja na moja, kupenyeza majasusi kwenye INA. Waingereza walituma majasusi wao kwenye jeshi la kitaifa la India ili kupata taarifa za ndani kuhusu mipango yao ya kijeshi na harakati zao za kimkakati. Majasusi hawa walijifanya kuwa wanaharakati wa uhuru wa India au wapiganaji wa INA waliotafuta kujiunga na jeshi hilo. Mbili, kuvuruga njia za mawasiliano. Ili kuzuia jeshi la kitaifa la India kuwasiliana na wapiganaji wao waliokuwa Burma na Singapore, Waingereza walitumia mbinu za kuvuruga mawasiliano ya redio, kuteka ujumbe wao wa siri na kupenyeza taarifa za uongo ili kupotosha mipango yao ya kijeshi. Tatu, kushawishi wanachama wa INA kusaliti harakati hizo. Moja ya mbinu kubwa zilizotumiwa na Uingereza ilikuwa kushawishi wanachama wa jeshi la kitaifa la India kuacha vita au hata kuwasaliti wenzao. Kupitia hongo, vitisho na ahadi za nafasi nzuri ndani ya utawala wa baada ya vita, Waingereza waliweza kuwarubuni baadhi ya viongozi wa INA na kuwatumia kudhoofisha harakati za ndani ya jeshi hilo. Nne, kueneza propaganda. Waingereza walizindua kampeni kali za propaganda kwa kutumia redio, magazeti na vipeperushi ili kupotosha wananchi wa India na kuwafanya waamini kuwa jeshi la kitaifa la India lilikuwa kundi la waasi walikuwa wakifanya kazi kwa maadui wa India.
yaani Japani na Ujerumani. Walijaribu kupotosha imani ya wananchi kwa harakati za uhuru ili kupunguza uungwaji mkono wa jeshi hilo. 5. Kutumia mfumo wa kisiasa kudhoofisha mapambano. Waingereza walijaribu kutumia mgawanyiko wa kisiasa ndani ya India ili kudhoofisha mshikamano wa harakati za uhuru. Waliwatumia baadhi ya viongozi wa Congress ya taifa la India kupinga harakati za kijeshi za INA na kupendekeza uhuru upatikane kwa njia za amani. Jambo lililowavunja moyo baadhi ya wapigania uhuru waliotaka mapambano ya moja kwa moja. Licha ya jitihada kubwa za Uingereza katika operesheni hii, jeshi la kitaifa la India liliendelea kufanya mashambulizi dhidi ya Uingereza, hasa katika maeneo ya Burma na sehemu za mpakani mwa India. Hata hivyo, kufuatia ushindi wa vikosi vya muungano wa mataifa, yani Allied Forces, dhidi ya Japani na Ujerumani, INA ilikosa msaada muhimu wa kijeshi. Mnamo mwaka 1945 INA ilishindwa vibaya na Waingereza walifanya msako mkali dhidi ya wapiganaji wake waliobaki. Moja ya matukio yaliyoonyesha madhara ya Operation 136 ilikuwa mahakama ya kijeshi ya INA mwaka 1945, ambapo wanajeshi wa ngazi za juu wa INA walifunguliwa mashtaka na Uingereza kwa kosa la uasi. Hata hivyo, kesi hiyo ilizua hasira kali kwa wananchi wa India, na badala ya kuzima ari ya uhuru ilizidisha upinzani dhidi ya Uingereza. Katika kipindi cha miaka michache baada ya operesheni hii, hali ya kisiasa nchini India ilizidi kuwa mbaya kwa Uingereza. Kufikia mwaka 1947 Uingereza ilikubali kushindwa na iliamua kutoa uhuru kwa India. Ingawa operesheni hii ilifanikiwa kudhoofisha jeshi la India, ilishindwa kudhibiti ari ya wananchi wa India waliotaka uhuru wao kwa gharama yoyote ile. Mwisho, Operation 136 inabaki kuwa moja ya operesheni za siri za Uingereza ambazo zilijaribu, lakini hatimaye zilikosa kufanikiwa kuzuia uhuru wa India. Mbinu zilizotumiwa, ujasusi, propaganda, rushwa na mgawanyiko wa kisiasa, ni mifano halisi ya jinsi watawala wa kikoloni walivyopambana dhidi ya harakati za uhuru kwa kutumia kila aina ya mbinu. Hata hivyo, urithi wa jeshi la kitaifa la India na harakati za Subhash Chandra Bose bado unaishi katika historia ya India. Wapigania uhuru wake wanakumbukwa kama mashujaa waliopigania nchi yao dhidi ya utawala wa kikoloni kwa gharama kubwa. Na ingawa Operation 136 iliwakandamiza kwa muda, haikuweza kuzima moto wa uhuru uliokuwa umeanza kuwaka kote nchini India. Mimi naitwa Ananias Edgar.